Tunapoamka asubuhi mpaka kufika jioni, yani jioni taimu pengine kulala jioni, nimefanya nini? Hebu chukua daftari lako, halafu piga mahesabu yako. Nimeamka asubuhi, nimefanza hivi, nimefanza hivi. Vema iwe nilipoamka asubuhi nimekwenda msikitini, nimeswali, nimeshika kitabu, nimesoma. Mathalan, kuna watu ambao kwamba wana uradi wa kusoma Qur'ani asubuhi pale, haswa ikiwa unapita uradi wa Yasin, kwa sababu tunaambiwa kila kitu kina moyo na moyo wa Qur'ani ni Yasin. Na wazee wetu toka zamani hizo, mimi nilikuwa nikiona wazazi wetu, wallahi haipiti siku lazima aisome Qur'an, hasa Yasini asubuhi, asome Tabaraka, asome Suratul Rahman, asome Waqia, vitu kama vile. Sasa ukisoma tu ile Yasini, ukisoma Yasini mwanzo mpaka mwisho, kutoka ye mpaka nuni, umeshapata harfu 3000 na tayari thawabu zake ni 300,000. Hujatoka kwenda katika kazi zako. Kila siku wazee wetu walikuwa wanakusanya namna hii, wacha Rahman, wacha Waqia, wacha Tabaraka. Wewe ebu kama wewe una uzoefu huo, piga mahesabu yako kwa kutwa nzima umefanya nini, isije ikaonekana wewe toka kumekucha uko vijiweni, uko kwenye vikao vya ajabu ajabu, vikao vya kushangilia vitu vya ajabu ambavyo kwamba vijiwe vimewekwa, kumbi zimejengwa, watu wanaingia kwa pesa kwenda kushangilia, unatoa pumzi zako katika vitu ambavyo kwamba havina maana. Siku ya Kiyama, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila mmoja siku ya Kiyama atakuwa na daftari lake katika shingo lake. Wanukhriju lahu yawma alqiyama kitaban yalqahu manshura, ataambiwa ikra kitabaka, soma daftari lako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inakutosha kwamba wewe kwa nafsi yako wewe mwenyewe umejihisabu. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Tufikirini sana, tujitahidini sana, kila tunapoamka asubuhi tumwangalie Mwenyezi Mungu. Tuendeni misikitini, tuendeni katika nyumba zetu za ibada misikitini. Halafu ukimaliza, shughulika na nyiradi sana za kumtaja sana Mwenyezi Mungu, leta dhikri sana, hudhuria katika madrasa, umbaliza umri wako katika mambo mazuri. Lakini vile vile kijana mwingine baada ya yule akaja akasoma, naam, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Nikazidi mimi kuendelea kufikiri sana, vijana wajukuu wa Mzee Itara wameendelea kuwatukuza wazazi wao wakiwa wako hai mpaka wameondoka ulimwenguni, na bado wanawafanyia mema. Na tusije tukadhania sote tuliokuwepo hapa wazee wetu ndio walikuwa wanashirikiana na wenzao na walikihudhuria sana katika mambo haya. Leo msirudi nyuma, kila mmoja katika sisi tunasema kwamba tushikamane na ibada kama walivyokuwa wazee wetu wanafanya ibada. Anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Bwana wako msimwabudu mwingine yeyote ila Mungu peke yake. Lakini wabilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili fanyeni wema. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma, yawezekana Mwenyezi Mungu akajaalia katika nyinyi, Mungu akajaalia pengine wakawa, yani akamfikisha katika utu uzima mmoja wao katika wazee wako, au kilahuma au wote. La taqul lahuma uffin wala tanharhuma, usiseme jambo lolote la kuwaweza uffin. Uffin maana yake anakuambia jambo alafu ukafanya Mzee wako anaweza kuwa mtu mzima sana, na wengi hapa tuna watu wazima wazee. Tafadhalini sana, kwa Qur'ani zilizosomwa hapa ni mafunzo. Unaambiwa inawezekana mzazi wako akawa ni mtu mzima sana, usije hata siku moja ukasema uffin. Uffin maana yake anakuambia jambo utaona la kitoto sana, halafu ukawa kama unaguna, ndio uffin hiyo. Wala tanharuhuma, usiogombeze.
Waqul lahuma qawlan karima, useme neno zuri kabisa. Kama umebahatika kufikiwa na wazazi wako watu wazima, basi waangalieni sana wazazi. Kila mmoja katika sisi amwangalie sana mzazi wake. Na vile vile alhamdulillah, kwa ukishikamana na mambo hayo na ibada utakazokuwa nazo, wazazi wetu wametuacha katika ulimwengu tulionao, tunaendelea kufanza ibada hizi. Kila swala zetu tunaposwali tunawaombea pale walipo, wanafurahi katika nyumba zao zile. Msije mkadhania kwamba ati vile ambavyo walivyo, au tusije tukadhania kwamba zile nyumba zao sasa ndio wameshaondoka, wameondoka au wamekufa, wamekufa. La, roho zao ziko hai. Na wewe hata swala yako unaposwali umemaliza wala dhalina pale, alhamdulillah rabbil alamina, mpaka ulipofika wala dhalina, kabla ya amina unasema rabbi ghfirli walwalidayya, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu. Hata kama vile wazazi wako wametangulia, wallahi wanaendelea kupata mema, wanapata thawa, wanapata rehema ndani ya makaburi yao. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu ajalie hadhara hizi tuziendeshe kwa salama na amani kama tulivyoachiwa na wazazi wetu, kama tulivyoachiwa na wazazi wetu, na sisi tuziendeleze vile vile, tusikate tamaa. Nimefurahi sana kuona family hii kwa kushirikiana na wenzao, majirani zao wote, mmeendelea kulifanya jambo hili la wazee wetu linaendelea namna hii. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama. Kikao chetu makusudi makubwa ni kuswaliwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumesikiliza milango ilivyokuwa ikisomwa, vijana waliokuwa wakisoma baada ya salatu ala nabi ilivyosomwa, halafu zikasomwa milango ya debia hapa, ikafika mahala mlango mmoja kuonesha kwamba hadhara hizi hatukuanzisha sisi kama wasemavyo wengine ambao kwamba bado pengine wanaendelea kusoma, bado hawajafikia mahala katika kuelewa vizuri. Maana yake kuna kusoma mpaka ukaelewa. Wakiona hivi wanasema mambo haya hayakuwa zama za Bwana Mtume. Sasa nataka nikufahamisheni mlango uliosomwa, kijana aliosoma qila huwa Adamu, ukasikia asema la qala Adamu, naam, unilu bihi a'la almaratibi. Hapa ilikuwa namna hii, Mwenyezi Mungu aliziweka roho za mitume wote, alizisogeza roho za mitume wale ambao aliosogeza mitume, na halafu aka zile roho zao zikapewa miili, zikasawirishwa miili yao na hata mavazi yao watakavyokuwa watavaa huku duniani watakapokuja. Wakati huo ni roho tu, Mungu kakaa na zile roho. Halafu sasa kukasemekana kama kuulizana, wale wanauliza au wengine wanauliza, qila huwa Adamu, wanajibiwa je, huyu ndio Adamu huyu? Maana yake Mtume Muhammad ndio aliwekwa mbele yao katika wote hawa mitume hao, aliwekwa mbele yao. Na hili msije mkao mnadhania dhania itakuwaje, hebu angalieni siku ya kwenda Miraji ilikuwaje. Mtume alimpita hata Musa anaswali juu ya kaburi lake pale Tur, lakini alipofika Baitul Maqdis alimkuta tena Musa kule, na aliokuta mitume wote pale, aliokuta mitume wote wamesimama safu. Nani atakayeswalisha? Jibrilu kamshika mkono mtume kamtanguliza mbele, ndio kasikia mtume ni imam al-anbiya wal mursalina. Mtume ndio imamu wa mitume yote. Siku ile Baitul Maqdis mtume anapanda kwenda juu kule alikosema Sheikh Omar kule, ni kwamba aliwaswalisha mitume wote Baitul Maqdis. Si waliondoka zamani kama kina Adamu? Si waliondoka zamani? Aliwaswalisha vipi? Wewe unataka kuuliza hivi? Innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Amri ya Mwenyezi Mungu akisema jambo kuwa linakuwa.
Kabla hawajaletwa duniani, zililetwa roho zao kwanza, zikawekwa mahala, wakapewa na zikavalishwa miili na watakavyokuwa na kuvaa kwao, ndio wakawa wanaulizana baadhi yani sasa wengine kama malaika wanasema, kwani huyu ndio Adam? Wanajibiwa, a Adamu bihi uniluhu a'la almaratib, Adamu atapata madaraja makubwa sana kutokana na huyu, yani Mtume Muhammad. Qila huwa Nuhun, je, huyu ni Nuhu? Wanaambiwa hapana, Nuhu yanju min algharaq, Nuhu ataokoka kutoka katika ile gharaq, katika ile tufani iliyotokea alipoomba kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akaleta mvua nyingi, akaambiwa awapandishe watu wake katika ile jahazi, wakapanda watu pamoja hata na wanyama, mpaka hata simba akaachwa, lakini wakaambiwa hapana, akaambiwa na simba mchukue, lakini wakasema kwamba sasa simba atakula wanyama wenzake, pengine ataleta madhara kwa viumbe. Mwenyezi Mungu akawaambia, akamwambia Nuhu, huyu nitamtia homa, hataweza kuthubutu kula wanyama wenzake. Kwa hiyo simba akatiwa homa, akawa analia mpaka leo. Mpaka leo simba anapata homa. Utasikia leo simba bwana kaunguruma kucha, homa ile. Toka siku ile alipopewa ile homa mpaka leo anakuwa ana homa, akapandishwa ne. Sasa wanasema Adamu na Nuhu yanju min algharaqi wa yahliku man khalafahu, wataangamia waliomkhalifu, min alahli wal aqarib, miongoni mwa mke wake na watoto wake. Mmoja katika watoto wake Kanaan, naye pia ni katika walioangamia. Qila huwa Ibrahim, kukaulizwa kukaseme, kwani huyu basi ni Ibrahim? Haambia hapana, Ibrahim taqumu hujjatu ala ubadi al-asnam wal kawakib. Ibrahima huyo zitasimama vizuri hoja zake juu ya masanamu na nyota, waliokuwa watakaokuwa na abudu manyota na masanamu, Ibrahima atakuja kusimamisha hoja. Yalitokea kwa Nabiullah Ibrahim. Baada ya kikao hicho waliuliza mpaka Musa, je, huyu ni Musa? Waambiwa hapana, Musa akhu, huyu sio Musa, huyu ni ndugu yake Musa, lakini naam akhu, walakin hadha habibu wa Musa kalimuhu wa mukhatib. Ni Isa huyu? Aambiwa sio Isa. Isa baina yake Isa na huyu ni kama nyusi na jicho, ndivyo utakavyokuwa namna hii. Sasa ni nani huyu? Wala akaambiwa huyu ni mtume atakayepelekwa akhir zaman, huyu atapewa mambo haya haya haya, yakaelezwa yote katika ule mlango kila huwa Adamu. Lakini ndio kukaja kukaelezwa kwamba huyu mtume huyu yubathu min tihama baina yaday alqiyama fi dhahrihi alama tudhilluhu alghamama tuti'uhu sahaib fajriyu aljabin lailiyu aldhawaib alfiyu alanfi mimiyu alfami nuniyu alhawajib. Huyu mtume huyu atakuja kupewa utume akiwa Makka, na mbele yake hakuna mtume mwingine ila kiyama. Huyu yani naam, fajriul jabin atakuwa ni mwenye bapa lake la uso limekaa vizuri, lailiyu dhawaibi, nywele zake ni nyeusi kuliko kiza. Fajru, mambo yote yakatajwa. Haya mambo sisi tumekuja kuyachukua, sio kwamba tumeanzisha sisi. Alianza Mwenyezi Mungu mwenyewe kuweza kufanya kikao na mitume wake. Mwenyezi Mungu alifanya kikao na malaika wake. Sisi tumekuja sasa hivi kuja kuanza kumsifu mtume wetu na kumweleza, baada ya kwamba kama sisi wakati huu tuliokuwa nao ni miaka 1400 sasa hivi 1447 leo. Sisi tunaeleza tu alikuwa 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 alikuwa, lakini kabla hajaja ulimwenguni amesifiwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo suala la kukaa na kuja kumsifu Bwana Mtume si la leo, hili ni suala la zamani sana. Sheikh Omar amenikumbusha wakati kweli tunafanya mtalaa naye pale, Ilikuwa tukifika mahala kama pale siku ile Mtume ameitwa sasa kwenda kukabidhiwa amana, naye ni swala tano. Ndugu yangu, wewe mtu unaendelea na ibada, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kukujalia unaingia katika hii nyumba, unaswali katika hii nyumba kwa kufuata amri ya Allah, na kwa sababu hii swala Mtume wetu Muhammad, angalia mambo mengine yote kapea yuko hapa duniani. Hija kaletewa hapa hapa, zaka kaletewa hapa hapa, somo kaletewa hapa hapa, swala kaitwa makusudi, akaitwa mpaka akapanda mbingu zote, mbingu saba. Hii mbingu hii sisi kutoka hapa kwetu duniani mpaka kufika pale katika ile mbingu tunaambiwa ni mwendo wa miaka 500. Lakini mtume alikwenda usiku mmoja tena ni pale sisi tunaambiwa subhana alladhi asra biabdi, yani ni kipande kidogo cha usiku, kipande kidogo sana cha usiku kakitumia mtume wetu Muhammad kwa kupelekwa na Jibrilu alayhi salam. Jibrilu amekuja kumtoa pale Makka, wakaenda mpaka Baitul Maqdis. Pale Baitul Maqdis ndiko alikokutana na mitume wote. Baada ya kutoka pale kwenda mbinguni sasa, kipande hiki kupita mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka mbingu saba zote, mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu, mpaka katika hadhara aliyotayarishiwa mtume kukutana na Allah. Huko ni mbali sana huko. Ndipo pale Sheikh Omar anapokumbusha alipofika Jibrilu na Mtume Muhammad ndio kampeleka sasa, hapa ndio kwenye hadhara yako wewe utakaokutana na Allah. Ndani ya hadhara hiyo kumefunikwa, yasemekana mapazia yalikuwa yamezunguka ni kama, yani maana yake ni mizunguko kama saba ya nuru tu. Sasa anaambiwa mtume, nenda peke yako. Jibrilu ameambiwa, mtume anamwambia unaniacha mimi peke yangu nitakwendaje? Akamwambia bwana, Jibrilu anamwambia mtume, mimi huko siwezi kuingia bwana, nikiingia huko nitaungua. Hebu muangalie Jibrilu alayhi salam aliyekuja kumtoa Maka usiku ule mpaka kumpeleka mpaka Baitul Maqdis, mpaka huko juu, lakini anashindwa kuingia katika zile nuru zile mahala alikotayarishiwa Mtume Muhammad kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akashindwa kuingia. Ndipo aliposema yule tawaggaf mar'uban min alkhawfi murghada walam yastati yakhtu mahiban taradduda walamma ra'a ma la yatiqu wa shahada mala qalbuhu ru'ba wanada muhammada taqaddam wadani qad da'aka alimu lianni akhafu an-nura u'raqu bainahu fasir fihi tashrifan likay ma tuzinahu fasara walam yulghi al-aliyu dhununahu masha wahdahu والحجب ترفع دونه تسعى له وتقوم.
صلوا على النبي.
Jibrilu kafika pale anataataa. Kutaataa maana yake mbele anashindwa kwenda, nyuma anashindwa kurudi. Akamwambia Mtume, tagadam, nenda bwana, nenda. Qad daaka alimu, huko amekuita Mwenyezi Mungu. Inni akhafu nura uraqu, mimi naogopa nitaungua huko nikiingia. Akasikia sauti ya Allah, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na akasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Alisujudu namna hii Mtume akasema attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillah. Ndio pale anamwamkia Allah kwa namna ambavyo alivyo ile mambo aliyeona, ndio akaambiwa inua kichwa chako sasa. Akakiinua kichwa chake juu, ndipo alipoambiwa wewe, akaambiwa ni wewe, nimekupa hili, nimekupa hili, nimekupa. Siri alizopewa na Allah azijua mwenyewe Mtume Muhammad. Lakini katika jumla ya siri hii, swala hii akaenda akakabidhiwa huko. Swala watu baadhi yetu tunaona kama kitu cha kawaida tu, kama cha wazee wazee. Wallahi ukifikiria Ni kitu ambacho kwamba alichokwenda kupewa katika mbingu, juu ya mbingu zote saba, sio mahala pa kufanya mchezo. Hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa mengi na Allah, katulia kimya, kapewa siri zote na akakabidhiwa swala 50. Akaambiwa nenda we umma wako ukaolinganie na uwape hizi swala 50. Akatoka huko, akifika uwingu wa nne kuja chini, anakutana na Musa. Musa salimkuta anaswali juu ya kaburi lake huku, lakini alipofika Baitul Maqdis salimkuta, lakini pia huko mbinguni salimkuta. Sasa ndio tuone maajabu ya Allah. Musa akamwambia, Musa ametusaidia sana sisi. Musa akasema kwamba umefaradhiwa nini? Akamweleza, akamwambia umma wako hawawezi. Umma wako kwanza ni watu wadogo wadogo, mili yao midogo, na kweli ukituangalia ukilinganisha na watu wa zamani, sisi wapi na wapi, hawataweza hawa swala 50 hawawezi. Rudi kwa Mola wako ukaombe takhfifu. Akarudi akaondolewa 5, zikabaki 45. Kufika kwa Musa, Musa akamwambia hapana, rudi. Akaondolewa 5. Akafika pale kwa Musa ambiwa hapana, rudi kwa Allah, mpaka zikabaki 5 hizi ambazo tulizo nazo. Alipotaka kuambiwa, alipoambiwa tena rudi, na hata hizi ni nyingi, akasema sasa naona hata haya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na pale pale akasikia amri inakuja kwamba hizo 5 ni kwa 50. Yaani ukiswali mtu swala moja unalipo kama umeswali 10, swala ya pili kama 20. Hizi 5 tunazoswali ni sawa na swala 50. Allah Allah, ndugu zangu. Basi pale pale mtume akaambiwa haya shuka, ndo akashuka, ndo akaja akatueleza hizi swala ambazo tulizonazo, swala hizi 5 ni sawa sawa na swala 50. Kwa hiyo ndugu yangu, shikamana na ibada kama ambavyo ilivyo ni ada yako. Unapozimaliza hizi swala kuanzia alfajiri, adhuhuri, la asiri, magharibi mpaka isha, ni sawa na kuswali zile swala zote 50 alizofaradhiwa mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu, vikao hivi vina maana makubwa sana. Vikao hivi vina kheri nyingi sana. Tumekaa hapa hakuna kusengenyana. Tumekaa hapa kazi yetu ni kusikiliza Qur'ani zikisomwa, kusikiliza habari za bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutake nini tena zaidi ya hapo? Vinginevyo ukijitoa ndio na kwenda kwenye kumbi za kipuuzi, kwenda kushangilia, kwenda kupiga kelele. Pumzi zako unazozitoa pale zina thamani kubwa. Lau kama pumzi zitaziba tu kidogo, ukapelekwa pale pale na wapi pale, naam, Benjamini, ile kuwekewa mashine tu utolewe pumzi zifanye kazi, unatoa malaki mangapi, mamilioni ya pesa. Wewe unakwenda kuzipuuza pumzi zako kipande kile cha dakika 90. Lao kama ungalikuwa unamtaja Allah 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 kwa dakika zile 90, ungepata wewe, ungelipata thawabu ngapi? Hebu tujitahidini sana. Na alhamdulillah rabbil alamin, tuko kwenye usiku mtukufu, na kama ambavyo walivyotangulia wenzangu hapa kusema kwamba sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko katika ulimwengu wetu huu na tunafanya na ibada zetu, na haswa katika nchi yetu ya Tanzania. Tunasikiliza mara nyingi sana huko nje, tunaona wenzetu Gaza kule na sehemu zingine wanauawa watoto wadogo, watu wazima, bila makosa yote wanauawa. Sisi tumuombe Mwenyezi Mungu amani na salama. Na kama ambavyo tunavyojua hivi hapa mbele yetu kuna jambo linakuja tarehe 29. Tuweni makini sana, tuacheni fujo fujo, tuacheni matatizo. Sisi tuelekee, tuangalie, tumuombe Mwenyezi Mungu amani na viongozi wetu ambao wanatuongoza katika nchi yetu, tuombee Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie, awape utulivu, hasa rais wetu na waliofuata, wale wenye kumfuata wote katika safu yake. Mwenyezi Mungu, mpaka balozi, mpaka mzee wetu yule alikuwa hapa. Mwenyezi Mungu awalinde na matatizo. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Watu angalie, watulinde katika nchi yetu. Sisi tunafahamu kwamba mtume wetu Muhammad amepewa kitu kinachoitwa amani. Amepewa amani.
Kitu kinachoitwa asalamu, yaani mnaambiwa kile mnapokutana Waislamu semeni assalamu alaikum, maana yake amani juu yenu, amani juu yenu. Ndio kaona amani imekaa vizuri. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iwe ni amani, na uchaguzi wetu upite kwa amani, na rais wetu Mwenyezi Mungu amjalie aweze kupita katika uchaguzi huu, kwa sababu tumeona mengi mengi mazuri mazuri. Kuna wakati mwingine hata hizi njia tunazozipita, wakati mwingine zamani si tukifikiria tukiangalia tulikuwa njia zingine hazipitiki, sasa zinapitika. Mathalan barabara yetu tu hii kubwa Dodoma hii mpaka kuja kuunganisha na Arusha, hii ndio njia ya kati. Sisi imechelewa sana, sasa hivi ndio tunaona raha. Tunaziombea serikali zetu ziweze kufanya mazuri zaidi ya pale. Bado njia ambazo kama hii ya kwenda Tanga nazo viongozi wetu watufikirie vizuri, na ikikamilika hii basi nchi yetu itakuwa nzuri sana na itakuwa ni mawasiliano yatakuwa mazuri sana. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama, tuishi kwa amani, lakini tuzidi kumwabudu Mwenyezi Mungu na tumpende mtume wetu kwa dhati. Waalimu wetu na mashehe zetu hawa, Mwenyezi Mungu awajalie, awape kila la kheri, awape fahamu nyingi, awape imani ya kutosha kama ambavyo wanavyotuongoza. Basi Mwenyezi Mungu awazidishie hikma katika kutuongoza na kuongoza vijana wetu, watoto wetu, tuwapeleke madarasani ili kwamba waweze kujua haki zao, haki ya wazazi wao na haki ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie khair na salama. Mwenyezi Mungu ajalie hadhara yetu iende vizuri, na vile vile na sisi turudi kwa salama majumbani mwetu, kila mmoja katika sisi, na tuendelee na kazi zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini bila ya kumsahau ndugu yetu Bwana Jamal, anaagiza watu waende Manyoni, sio kwenda kufanya jambo lolote yani la ajabu, ni kwa ajili ya kwenda kumswalia Bwana Mtume Muhammad, kwa ajili ya kwenda kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Sasa mtu anakuombeni mpaka anakuwekea na tiketi kwenda kumswalia Bwana Mtume, huyo ni mpenzi huyo. Maana yake man ahabba shay'an akthara min dhikri, mwenye kukipenda kitu anakitaja taja sana. Huyu bwana inaonyesha anampenda sana mtume wetu Muhammad. Lakini Waalaikum salam.
Sallu ala nabi.
Lakini nisisahau kuna jambo jingine ambalo nilitaka kulisahau. Sisi ni viongozi wa mambo ya hija. Serikali, yani nchi ya Saudia imetoa naam, wacha ofa tu, imetoa muda wa watu kujiandikisha. Mwisho itakuwa ni Shaabani 15. Sasa kama kuna mtu katika sisi anaazimia safari ya hija, basi ajiandikishe hivi sasa, aweze kulipia hivi sasa. Kwa mimi kama kiongozi katika mabaraza yetu, basi tushaanza kuwapokea watu na watu wameshalipa wengine, na wengine bado ndio wanaendelea kulipa, na wengine bado. Kama hamna taarifa vizuri, basi fanyeni haraka kulipia na kujiandikisha, ili kwamba hata inapofika siku zile tena we huna wasiwasi. Mwisho Shaabani 15. Allah Allah, tufanye hima. Hija ni mara moja katika umri wako. Hija ni mara moja katika umri wako. Kama umepewa mali na Allah halafu hukuenda kuitekeleza nguzo ile, na hali ya kuwa kuna uwezekano, una uwezo wa kuweza kwenda kuitimiza, siku ya Kiyama utakwenda kuhojiwa mbele ya Allah. Uliswali, ulifunga, ulitoa zaka, naam, haya yote haya, lakini hukutaka kwenda kuhiji, ati unaogopa. Wallahi siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa kwa nini hukutekeleza nguzo hii. Halafu nikwambie ni siri ndugu zangu, yoyote aliyokwenda hija akatoa mali zake akaenda hija, ile mali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shilingi moja kwa 1000 inavyorudi haraka. Na fedha yako usiogope kwamba hata ukitoa utaishiwa, utairudisha Fedha itarudi mapema zaidi kuliko vile ulivyokuwa unafikiria. Kuna mabwana fulani mwaka juzi tulikwenda nao pale Dodoma, wanasema fedha imerudi hata kabla sijaondoka. Tulilipa, nimefanya biashara za ajabu ajabu tu, fedha imerudi yote, utadhani hata sikulipa kitu chochote mimi, yaani kana kwamba nimepelekwa bure bure tu. Fedha ya hija haipotei, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie khair na salama. Wale wote ambao mnaazimia, Mwenyezi Mungu akujalieni. Sheikh Jamal, nadhani Sheikh Jamal, mimi nimemaliza jambo langu. Mwenyezi Mungu akujalie uwe mpenzi wa Mtume vile vile, na inshallah Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, na wageni wako Mungu akijalia basi wafike Manyoni na waweza kumswalia Bwana Mtume Muhammad kama ambavyo tunavyotarajia. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.